If we don't address basic needs za watu wetu. This lack of basic needs inafanya watu wanakaa maisha ambayo sio mazuri, hata wako na unyama. Hao vijana wa bodaboda, kwa mfano, ukuwe na gari na ugonge kijana mmoja wa bodaboda, utafanya namna gani? Watafanya namna gani? The level of bitterness. Maana naona ile kagari unaendesha wewe ni tajiri, unakuja kumletea madharau na mganyaga na labda ni ajali. If we do not address that, it does not matter what else we address. And that's why mimi nadifa na serikali kwa sababu ambayo wanafanya sio vitu vizuri. Even just basic things, mambo pia elimu. Elimu ambayo huwa tunasema inaweza kutoa mtoto maskini kutoka kwa umaskini, imuinua akuwe daktari, akuwe profesa, akuwe mwalimu, akuwe nani. Basic education. Saa hizi imechanganyikiwa, hata hujui mambo ya elimu inaenda pande gani. Hujui kama ni CBC, hujui kama ni CBE, hujui kama uko na mtihani, hujui kama hii ni compulsory, hujui nini, walimu wako secondary, wamengojea watoto wanakuja wako CBC au wanafunza 844, wale watoto wako secondary school, junior secondary wanasomea kwa primary school. Total confusion. Our country is going to the dogs. Na ndio mimi nimesema hata wakinifinya namna gani watu wangu, hii maneno ambayo nawaambia wache ingie ndani ya roho zenu. Ingie ndani ya roho zenu because I'm talking about our future, not about my future myself. Anaongea future ya watoto wetu. Watoto wetu watakaa namna gani? Saa hizi hao walisema wakiingia kwa serikali hata hawakupata pesa, ilikuwa ni uongo. Maana serikali pesa inaingia kila siku. Lakini kwa sasa wameiba pesa yote, na hiyo pesa iko Kenya, wameenda kuificha kule Dubai, wameficha Switzerland, wameficha kule nje. Hizo pesa zetu wameenda kuficha, haikai kwa bank, inafanya kazi huko. Lakini hapa Kenya kugongana na pesa, yaani tu kutembea siku moja kuanzia siku ya jioni, unaona kama watu watarokota hata shilingi moja kwa barabara. There is no money, hakuna pesa. Na hata kama wanaiba pesa na wa invest hapa, pesa ya mwizi na pesa ambayo sio mwizi ni pesa tu. Kama mama mboga watakutana nayo mahali fulani. Wengine wameenda kuficha pesa, wanataka kuharibu taifa la Kenya, mambo ikiharibika. Maana Gen Z, hawa vijana, if we do not address the issues, utachukua hatamu ya uongozi na watakufukuza, Kenya itaharibika. Ameshika katumbue. Ameshika katumbue. Lakini hapo alala tawe itakuwa ni muda mrefu, mambo yatakuwa yameharibika, watu hawa jamaa watatoroka, hawatakuwa Kenya hii. Ndio sasa kwanza mimi nasema hata change of leadership it must be within the law. Tusipatie hawa nafasi ya kutoka kwenda kwa kule ng'ambo, wakae hapa Kenya so that they can face accountability. If we given a resource, a mandate to manage the public resources, can those resources be managed for the sake of our people? Sasa watu wetu, mimi napokazi hata zilizojanga sikali sana. Si ndio? It's darkest before dawn. Kenya is facing its dark moment, which is now. And we have got a responsibility to change the leadership of this country. Na mimi sitaki watu wangu kusema kwamba siasa ni mbaya. Siasa ni maisha. Wale ambao wanakaa hapa wakiona wanasiasa wanaanza kuongea na unatoka, you do not understand yourself. Because politics is everything. Tunataka our best brains ingie kwa siasa because politics is about managing resources. It's about allocating resources. Balabala wako mzakuka kananika Ferdinand. Mwaje mama na kumeza ni o negotiate kama kwa kaka kwanza. Maana na kumeza na kaja huko na limu. Hii maneno mtapata saa ngapi? When are we going to get development? Na hii kwanza iko na vijana wazuri ambao watakwenda kule mbele waongee kwa niaba ya watu wetu. Lakini siku ya kura bodaboda kwa barabara, wewe mama umeenda kuoshea watu manguo, wewe mwingine unaenda pande gani, haupigi kura. Watu wetu. Sasa saa hii IEBC na register watu. Imepita wiki.